Sijakuja hapa peke yangu, nimekuja na mpenzi wangu Mkisii. Mnataka kumuona? Mnataka kumuona? Hii ngoma next nataka kumuimbia. Mnataka kumuona? Naomba ukuje bebe. Mnataka kuona mpenzi wangu? Mnataka kumuona?
So guys, last week IYANII announced Kemunto as his new girlfriend na wadau place imefika sahi, eh? Kwa ile podcast ya Alex Mwakideu, the 27-year-old singer IYANII claims he is a virgin. Amekuwa na practice celibacy since childhood. Where do you believe that?
Sijakuwa na mtu sexually. By the way, I'm still a virgin.
Ah, we wacha bwana.
Serious.
Ah, utatuletea hizo hapa. Ah, utaleta.
Serious. Hata Kemunto akikuja hapa atawaambia.
Ah, utatuletea hizo hapa kwa hii show bwana.
I'm still a virgin. Mi by the way sijasoma katiba.
How old are you?
I'm 27 right now.
Ah, utatuletea hizo bwana.
Serious.
Ah, we wacha bwana.
Serious. Niko serious Mwakideu. Mimi manze sijasoma katiba tangu nizaliwe. Nimekuwa na watu but reason hata tumeachana nao watu ni juu kila mtu unapatania anataka nisome katiba na mimi sitaki.
Haya, IYANII claims ama IYANII anasema kwamba the people he has dated, watu ambao wamekuwa na uhusiano wa kimapenzi nao, wamekuwa wanataka washiriki ama wafanye asome katiba, lakini IYANII ameweza kukosana nao juu IYANII hataki kusoma katiba. Like IYANII is practicing celibacy. Yani yeye ni mmojawapo wale watu ambao wanasema mimi mpaka siku nitakuoa, mpaka siku yenye tutasema nimefunga ndoa ndo mimi nifanye mambo kama hayo. So IYANII is practicing celibacy. Do you believe on what IYANII is saying? Ama tu hii ni is such a way of kumaintain? Mi sijui kaa IYANII ni virgin, I don't know. But what do you believe about him? IYANII ni virgin ama tu ni mchezo hapo online?
How did you receive that news? Kwamba umekutana na msee mwenye amesema tuna hold.
So when I met him, unajua pia mi nilikuwa kwa journey ya celibacy.
Okay.
So I think it was a good thing for me because I was already practicing it.
Okay. Okay.
Past kando, so I was trying to take a different path in life.
Yeah. All right.
And when I met him, I think that was it.
Yeah. Okay.
You're practicing it, I'm practicing it. We're good to go.
Okay. All right.
Yeah.
Ulikuwa umetake how long kwa hiyo journey?
Let's say from December.
Mpaka size 000.
Zero.
Na uko tayari kukaa hivyo?
And niko tayari. It's part of my spiritual life.
Naye Kemunto naye akakubaliana na the situation. Kemunto amesema yes, they are practicing celibacy. Na yeye mwenyewe Kemunto was in a journey of practicing celibacy. Sasa amepatana na IYANII and na yeye personally she's into it, so yeye ako tayari kupractice celibacy na IYANII. So these are two people coming together but they are practicing the same journey of celibacy. Wadau, wewe na mtu wako mna practice celibacy? Najua kuna wengi hatuamini this is story, but you, wewe kama una date na your person, are you practice celibacy? Ama hiyo ni mambo ya IYANII na Kemunto? So far so good. Thank you guys for subscribing to our YouTube channel. Like and comment if you like our videos, and remember to share our videos, by the way. And thank you very much for 1,000 subscribers. See you in the next video. Ciao.
Special dedication. Nataka kuwa na wewe siku zote za maisha yangu. Malaika kwa maisha yangu ni wewe daima. Nakupenda siyo siri, na najua shahidi Mungu wangu. Fundi wa raha zangu ni wewe daima. Harusi.